Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza na kualika leo nikiwa na mgeni mwingine. Tumerudi kwenye kabumbu kama ambavyo tumekuwa mara nyingi tukiangalia huko kwenye soka ama niseme mpira wa miguu, japokuwa tunawaalika mara nyingine wasanii na watu wengine ama wadau wengine kutoka katika tasnia tofauti na hasa hasa za burudani na michezo. Hatutoki nje hapo, watu wa siasa mtatuia radhi kidogo kwa sababu uwanja huu kidogo na mambo tofauti. Leo namleta kwako mmiliki na mwanamichezo Rahim Jamal Kangezi. Yeye ni mmiliki wa timu ya African Lyon, timu inayoshiriki michuano ama ligi daraja ligi kuu ya Tanzania bara, timu ambayo imekuwa na panda shuka panda shuka ya ligi kuu, ikienda ligi daraja la kwanza na ikicheza ligi kuu, lakini mwendo wake bado ni wa namna ile ile kwa karibu miaka yote tangu imekuwa ikishiriki kwenye ligi hii. Awali kabisa timu hii ilijulikana zaidi ikiitwa Mbagala Market, lakini imekuwa timu ya muda mrefu hapa nchini ikiuzwa kwa wafanyabiashara tofauti tofauti na sasa iko mikononi mwa Kangezi. Huyu maarufu zaidi ukimuita Zamunda. Pengine itakuwa siku nzuri leo akituambia, maanake hili si jina lake halisi kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na mimi ndiyo Baruan mwenyewe, niko hapa. Karibu sana Kangezi.
Asante, nashukuru sana. Asante sana.
Wanakuita Zamunda, hili jina
Lakini umekosea, tumeshuka mara mbili na tukapanda mara mbili, tukapanda muda wote, lakini sio mara mbili, sio mara kadhaa.
si ndio mara kadhaa hiyo? Ni mara mbili tu.
Mara mbili tu. Kuna timu zimepotea, zilikuondoka, zilikuwa na majina mjini hapa na hazipo tena. Sasa kumbuka ile kuwa mimi niko mpaka sasa hivi.
Sawa.
Yeah.
Kangezi wanakuita zaidi Zamunda. Ni watu walikubebesha jina mtu hili ama ni mwenyewe liliibua mahala uka?
Unajua mimi, unajua kwetu kanda ya ziwa kule, ile herufi ya R na R zinasumbua sana. Na babangu mimi alikuwa shehe, alikuwa ni mtu mkubwa wa dini. Unajua familia yetu ni kubwa sana Bukoba. Ukiambia Kangezi, babangu mimi alikuwa na watoto 40.
Watoto tu 40.
Watoto wake wanne. So ni familia ambayo ni kubwa sana. So alikuwa kidogo ile R na L inawasaidia. Sasa ukiniita wanaita Jamara, wanaita, akasema afadhali muite Zamunda. Ndio jina Zamunda likatoka.
Alitoa wapi hilo neno?
Sijui, si unajua wazee mzee wangu alikuwa one of the smart men kule kwetu kijijini.
Nakumbuka movie moja niliona ya movie moja ya Eddie Murphy inaitwa Coming from America, kitu kama hicho.
Alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Kuna King of Zamunda.
Nadhani yule alikopi kwetu
Aliona hiyo, alikopi kwenu?
kwa sababu sikuwa ile
Kwa Zamunda ni kina nini?
sijui kabisa, na mimi ni jina ambalo limekuwa limeshika kuliko jina langu.
Uliingiaje kwenye football, kwenye kabumbu? Kutoka Bukoba huko mpaka hapa Dar es Salaam na kwingineko?
Kwanza nadhani kitu kikubwa katika maisha ni kumshukuru Mungu, kwa sababu huwezi kujua anakupeleka wapi. Naamini kabisa babangu asingefariki nikiwa mdogo, mimi sasa hivi ningekuwa shehe au ningekuwa mwalimu wa madrasa, kwa sababu ndio kitu babangu alikuwa anataka nifanye. Lakini baada ya baba kufa kidogo mambo yakapinda na ndo nikaingia huku. Lakini kitu ambacho kuna watu wameinspire nikiwa mdogo, special Alex Kajumlo, nimekaa naye sana pale.
Huko Bukoba,
No, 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 hapa Shekilango, Dar es Salaam, kwa sababu tuko Dar es Salaam, baada ya kuja Dar es Salaam na baadaye nilivyokwenda kukaa Marekani.
Dar es Salaam sasa.
Lakini baadaye nilikuwa nataka kucheza, lakini nilikuwa sio mzuri zaidi. Lakini nilivyokwenda Marekani nikaona kuna uwezekano wa kufanya biashara ya mpira, ndio nikawa nimeingia kwenye mpira.
Hayo mambo ya kufikia hatua ya kufanya biashara, maana yake ni mtu umekuwa vupu, umekuwa mkubwa tayari, mtu mzima na mambo yanakwenda. Nataka kujua hatua kwa hatua angalau kidogo. Mtazamaji wa Nyundo anatamani kumfahamu Rahim sawa sawa, kwamba a trip kutoka Bukoba mpaka Dar, Shekilango na kwingineko, kutoka Dar kwenda Marekani ilikuwaje? Hii ya kutoka Bukoba si neno sana, lakini hii ya kupata nafasi kwenda huko Amerika ilitokea tokea namna gani?
Unajua, katika familia yangu, sisi familia yetu ilikuwa ni wafanyabiashara. Mwaka 74 nilikuwa sijaliwa, babangu alinunua Isuzu brand new. Mwaka 85 tukanunua Raila.
Wewe ulizaliwa 74 hiyo?
No, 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 nilizaliwa Mbele huko.
Baada ya hapo.
Mbele huko lakini hiyo.
Kwa hivyo Zamunda wewe bado ni kijana tu mdogo.
Na umeshaona, lakini 85 babangu familia yangu imenunua Leyland. Hapo baadaye ikaja ujuma uchumi, familia ikawa imepata imetingishika kidogo. So familia yangu ilikuwa inafanya biashara kubwa, ukienda tu utauliza kule mkoa wa Kagera, Kangezi family. Na so ilikuwa ni familia ambayo, lakini tulikuwa tumeshika sana dini vile vile. Sasa biashara ilikuwa kwenye damu, ni biashara ambayo trading iko kwenye damu yetu. Lakini nilivyokuja hapa vile vile nilikuwa niko na bahati kwa sababu kakangu alikuwa na ofisi mtaa wa Jamhuri. So nimefikia mjini mimi. Nimefikia mjini, nilikuwa nakaa huko shamba lakini nashinda na kakangu mjini. So kuanzia hapo kidogo maisha kichwa kilikuwa kinapanuka vizuri. Lakini alivyokurudi Alex pale akaniinspire kidogo na basi ndio hivyo, ndio fine.
Kajumulo. Uhusiano wenu wa awali wewe na Kajumulo ni upi? Ni wakati wewe amekuja kununua timu ya sigara ama ni wakati upi?
No, ni wakati Alex tulikuwa tunakaa sehemu moja. Wote ni ile Shekilango uzuri hapo Manzese. Tulikuwa tunacheza naye kidogo, yeye alikuwa mkubwa lakini wadogo zake walikuwa, yani mdogo wake karibu wa tano ndio alikuwa best friend wangu. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa kidogo rasta sasa hivi. So naye tu kidogo tukawa tunaiba. Mimi yeye mdogo wake mwingine na wote tulikuwa tunajua, si unajua ujana, wote tuna rasta kidogo. Sasa nadhani hapo ndo urafiki ukawa zaidi, lakini tukawa interest moja ambayo yeye wao wengine walikuwa wanapenda mambo ya music, mimi napenda mpira. Na nilijaribu tu kucheza lakini nilikuwa sio mzuri. Na nikaona hapa hapo naweza kujifunza. Sasa nikaona hapa hapo nikajifunza. Na nilivyokwenda Marekani nikakaa naye nikaona anafanya nini.
Hujanipa majibu Kangezi, ulikwendaje Marekani? Connection
Connection mimi kwenda Marekani, visa yangu ya kwanza nilipata kama nakwenda ku market music kwa sababu nilikuwa nikiwa mdogo sana.
music.
Yeah.
Lakini hapa unasema wakati ukiwa rasta ulikuwa ukipenda soka zaidi kuliko muziki.
No, lazima upate visa, lazima uwe na reason. Ukitaka kuona visa, lazima ukiwa unataka kupata visa lazima. So pale unajua ndo muziki ulikuwa unaanza kukua. Marehemu James Dando alikuwa best friend wangu.
Oh, kwa hiyo ndo alikuunganisha ama alikuinspire tu kwenye mambo kama haya.
No, hajaniunganisha. No, kwenye music nilikuwepo. Unajua vijana hawa sisi tumeanzisha kampuni na ile Kilimanjaro Music Award ya kwanza ilikuwa mmiliki wa kwanza ni mimi na marehemu James Dando.
Sijawahi kusikia hiyo, lakini najua Dando ndio aliyesemwa zaidi.
Ndio mimi, kwa sababu mimi sio mtu wa media, hata wewe unajua mimi sio mtu wa kuwa vyombo vya habari, lakini sisi tumefungua kampuni.
Kwa hivyo leo unautangazia umma kwamba hakuwa Dando peke yake.
Wanajua, wanaojua wanajua, angekuwepo Joseph Kusaga au Ruge Mutahaba, wote wanajua kuwa nilikuwa part of that.
Basi mimi ilinipita mbali hiyo.
Na nimejaribu kufanya kazi tena hata kumarket JD, Mr. 2, Mheshimiwa Mbunge. So hao watu ambao vijana wa sasa hivi hawezi kunijua, lakini wa zamani inaomeshaona wote wanajua kuwa nilikuwa sema mimi nilikuwa sio mtu wa
Upendi kwenda front line.
nakuwa chini kidogo kidogo.
Kwa nini uliondoa rasta
Kitu kimoja ambacho unajua nimekulia kwenye Uislamu kidogo, nikawa rasta kidogo pale katikati.
baada ya mzee kuwa amefariki? Lakini
Baada si ujana sasa, lakini nilikuwa rasta tofauti na rasta ule mwingine, kwa sababu kule sehemu nyingine sikwenda kule. Bado nikawa, si unajua rasta ina mambo yake mengine.
sehemu nyingine ya wapi? Maana wanasema marasta wana tumia na sigara kubwa pia, shimboke ya bakoko.
Ujamaika ule. Kuna Ujamaika. Mungu alinisaidia kwa sababu Mungu alinisaidia sikwenda kule.
Wewe huko ukufika huko.
Sikufika wala kinywa sikufika. Bado nikawa naamini dini ilikuwa ni ule.
Lakini msikitini sasa huingizi rasta zako.
Nilikuwa nakwenda msikitini na rasta, sio? Kwa sababu bado nilikuwa na dini.
Haikutokea kuzuiliwa.
No. Sikuweza kuzuilika. Lakini baadaye ni vitu ambavyo nilikuwa na dream katika maisha yangu ni vitu ambavyo kimoja sijatimiza. Nilikuwa ni kuwa na familia ambayo ninayo sasa hivi.
Hiyo ndoto yako ya kwanza.
Nashukuru na kuwa na mwanamke ambayo unajua kila kitu unakitengeneza lazima uwe na mwanamke mzuri.
Si ndio familia hiyo?
Ndio lazima uwe mama mwenye nyumba ambayo ninayo. Lakini cha pili ambacho ni kumiliki timu ambayo ninayo, na kuwa na shule ambayo ni kumiliki shule ya shule ya secondary school ambayo nadhani nimejaribu na Wamarekani na bado tunajaribu kwa sababu tuna eneo kabisa hapo Wamarekani wameshachukua, lakini kuna shule kidogo economy ya Marekani ilivyokuwa imesheki pale, wakawa wameacha mradi ule.
Ilikuwa ndoto yako hiyo. Shule, kumiliki shule ya watoto wadogo, ya sekondari ama chuo kabisa. Kwani ni serikali au ni mtu binafsi?
No, ni kwa sababu nilikuwa nimechukua partner kutoka Marekani. Kwa Kuendesha shule ambayo kidogo naweza. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa na dream ambayo nimefanikiwa mambo yangu katika maisha yangu, ambayo ziko challenge katika maisha challenge, lakini baadaye vile vile nikawa naamini lazima niende Maka kwa sababu mama yangu kenda, baba yangu kenda, dada yangu kenda, familia karibu wote. Na mimi dream yangu ilikuwa ni nguzo ya tano ya Kiislamu niifikishe, ambayo nashukuru Mungu nimeifikisha. Lakini nikawa na watoto wanaita baba. Sasa baba mtoto akija baba ambia, nikaona hapa kidogo.
Ulikwenda lini? Ulikwenda hija?
Nilienda hija miaka 5 ilivyofika, lakini mimi sikwenda nimeenda mpaka kwenye ziara, nimeenda Karbala.
Ngoja, miaka 5 ulivyokuwa na umri wa miaka 5?
No, miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita. Na sasa wewe ni Alhaji ama ulikwenda kwenye hija hizi ndogo?
No, no, nimeenda Alhaji kabisa, nimekaa Maka pale.
Mbona sijasikia wakikuita Alhaji au hupendi hivyo pia?
No, sio, unajua haya mambo sio mpaka watu wajue. Sisi watu tuna kifua, lazima mambo mengine uyafanyie kifua. Lakini nimeenda mimi nimekwenda mpaka Iraq. Nimeenda kwenye kaburi la Ibrahim, Hussein, Abbas, Ali, nimefika pale sehemu
Karbala. Hija yenyewe ile ya sikukuu ya Eid al-Hajj
ziara. Nimekaa siku 21 nimekaa pale.
Maka na Madina.
Lakini tofauti sasa na watu wengine walivyoenda. Mimi nimeenda kama bado kidogo na nguvu. Na nimeenda hata kwenye baada ya ziara kuisha, baada ya kumaliza ile hija, nimeenda mpaka Jeddah kuangalia mpira, ilikuwa nacheza Uruguay na Saudi Arabia. Kwa sababu nimeenda bado na nguvu na bado naweza kupigana na nini hivi.
Na hayo mengine ulifanya, ulikwenda kuhiji maalum kuhiji ama ulikwenda kwa biashara zako? Na
No, nimeenda kuhiji. Official kabisa nikapiga.
kwa hiyo mimi nitakuita Alhaji kutoka leo kwa sababu napenda tu hivyo. Unaonaje?
Haina shida. Au kunitaji na, lakini ni kitu kizuri kwenye dini yetu. Ni kizuri ambacho naamini wazazi wangu wamenilea vile na kiendelea na nafurahi sana. Hakuna kitu kizuri kama good experience katika maisha yangu.
Wewe unamiliki timu ya mpira sasa. Timu wakati unainunua tayari ilikuwa ikiitwa African Lyon. Awali ikiwa ni Mbagala Market. Sasa ni African Lyon. Na ukabaki na jina hilo hilo. Ulinunua kwa kina Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji mwenyewe.
Ndio alikuwa mmiliki wa timu hiyo. Na wewe unayo sasa hivi. Hii timu mwendo wake ni wa kudunda dunda hivi.
Sio kudunda. Unajua kitu kingine, ujue kitu moja ambacho watu wanashindwa kuelewa.
Ngoja basi kwanza.
Hapa hapo kwanza nataka nikujibu.
Ngoja basi.
Rekebisha kudunda.
Ngoja Alhaji kidogo. Ni wa kudunda dunda na ukiangalia haraka haraka hivi ni kama imekushinda.
Haijanishinda. Nikienda kucheza pale Chamazi nakuwa napambana na Abubakar. I'm trying to do foundation for my son. So naamini mtoto wangu ile timu itakuwa vizuri zaidi kwa sababu atakuwa na mazingira ya kupambana na hizo timu.
Inawezekana unaniacha si ya kuelewa.
Lakini
Unamaanisha kwamba nauliza, umetoa mfano wa ukicheza Chamazi, unamaanisha Azam Complex.
nakwambia vipi? Nakuwa napambana na Abubakari. Yaani ukumbuke kuwa mimi scratch. Yaani nikiwa nimekaa hivi, na ndio maana nashukuru sana kwa sababu ni rafiki yangu naongea naye. Lakini nikiwa napambana niko pale na Simba, sifikiri kufungwa, nakuwa najua napambana na Mo. You need to understand hiyo kazi ambayo nimeifanya mpaka niwe vile vile. Sasa naamini kabisa my son mtoto wangu atakuwa comfortable, yani akiwa anakwenda pale anakwenda kwa ushindi. So what I'm trying to do ni kufanya foundation, lakini na kuonyesha vijana wengine ambao wamezaliwa kama mimi kuwa inawezekana. Na it's good to be competition. Ni nzuri, unajua ushindani ni kitu kizuri katika kwa sababu unaleta maendeleo. Na mimi naamini Afrika leo nijashinda. Mpira wa Tanzania system yake ni kubwa sana.
Unaiendesha hii timu kwa mtaji upi? Yaani nguvu yako ya kuiendesha hii timu ni wewe mwenyewe tu?
Ni mimi kwa sababu ukizungumzia mpira wa Tanzania, system yake ni linatakiwa lifanyiwe kazi. Na naamini na nafurahi sasa hivi kwa mfano kama rais ameungana, amefanya partnership La Liga, nadhani wanaweza kuonyesha biashara kwa sababu hii ni product kubwa.
Unamaanisha rais wa TFF?
Wa TFF kaingia mkataba kwa imeingia mkataba na kuangalia bodi ya ligi inaweza kuendeshwa vipi, kwa sababu naamini kabisa tatizo la mpira wa Tanzania especially kwenye ligi sio TFF, ni wamiliki wa vilabu vile.
Ni TFF yenyewe tuseme.
Kama tujakaa pamoja kuangalia hii kitu inaenda wapi na plani, ta struggle.
Na vilabu vyenye kumilikiwa ni vichache sana kusema kwamba mmiliki wa vilabu kama hivi ulivyo Lyon, Azam na vilabu vingine vichache, lakini vingi ni vilabu vya taasisi, vya watu.
Hakuna hata kama unachaguliwa, no.
Simba na Yanga ni timu za watu. Ukienda kwa timu kama Alliance ndio kama wewe
I don't think nobody, amna mtu ambaye anataka kupata hasara. Naamini kabisa siku Abubakari na Muhammad na yule wa Mtibwa Nasoro wakikaa chini, kwa sababu the business yako na mimi siwezi kuingia.
na wewe pia.
This is a big shark.
Kwa nini unajiweka nyuma nyuma?
No, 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 no.
Na wewe mfanyabiashara mkubwa, umetoka ukoo mkubwa, una hela,
No, no, sisi Waibwera huko tunauza samaki na ndizi. Au that's the big shark. Kwa sababu mentor wanaweza kuambia vipi? Hawa watu wanafanya biashara kubwa. Wakiamua akasema sasa hivi tunaamua mpira wa Tanzania ufanyike kibiashara. Wenyewe wanaweza kukaa tukapata consultant mzuri, tukapata plani nzuri ambayo inaweza kuweka mpira wa Tanzania. Lakini kama hawajaamua wale watatu wanne, wanakwenda pale inacheza unashangilia hivi kama it's no way you can make money. Kwa sababu lazima it's a big product. Huwezi kumtuma mtu ambaye hajawahi kusaini check ya 10 billion aende kupatana deal ya 10 billion. There's no way. So lazima hawa tusaidie.
sio misemo tu ya kwenye makaratasi na misamiati hiyo.
No, value ya Premier League ni bei gani? Angalia Premier League bei gani ya Tanzania. Lakini lazima wale baada ya kuwatuma watu lazima wakae chini. Angalia story ya Premier League ilivyoanza ya Uingereza. Klabu kama sita zilizifungia ndani, baada ya wiki wakaleta kitu ambacho kinaitwa Premier League ambayo kila mtu sasa hivi Mtanzania anataka kuangalia na wenyewe. So lazima wale tu watumie vizuri, badala ya kuwa wanafanya zile club kama ni kitu cha kawaida tu. Kama sisi Waislamu unavyotoa mtu unamuita, unatoa sadaka, unapika pilau, unaisha basi. Yaani wenyewe wanaweka kitu kama pembeni, lakini wakiamua hii ni biashara inafanyika, inaweza kuleta ajira nzuri, inaweza kusaidia nchi yetu na inaweza kusaidia vijana wakapata ajira nzuri na wakaenda nje. Lakini lazima hawa watu wakae, kwa sababu we don't have no business, hatuna plan ya tunakwenda wapi.
Hebu niambie, are you comfortable? Unaona uko sawa sawa tuna kuendesha hii timu kwenye ligi kuu na hali ya mambo ilivyo?
Unajua kuna bahati moja, watu wote naona nadhani kwa sababu ulikuwa kule, naamini kabisa ungeamua kukaa Uingereza, still have a better life na system ile traffic nini unaenda nani, lakini sometimes tunarudi nyumbani unaamini unaweza kuchangia chochote. Mimi bado mimi na green card naweza kwenda nikaishi Marekani miaka yote. What I cannot do in America, cannot vote. Siwezi kuvote kwa sababu sina ganda lile, lakini na green card ambayo naweza kusema naweza kwenda hata Seattle Sounders nikawa nabeba mipira, au nikaenda kwa Alex nikafundisha watoto nikaishi. Lakini sometime unakuwa unajua kwa nini uje, lazima uje nchini kwako ujaribu kitu chochote ambacho ninajaribu kufanya sasa hivi. Yaani akili yangu sio kuwa najaribu, of course nataka nitengeneze hela, lakini naamini naweza kuchange hii kitu.
Kwa hivyo hauko comfortable na mambo unavyoendesha hiyo timu.
It's not comfortable kwa sababu African Lyon mimi nikisafiri hata nikitoka it's finish. Kwa sababu African Lyon inaishi kwa sababu yangu. Hakuna kwa sababu
Wewe ndio African Lyon, African Lyon ni wewe.
Kwa sababu watu wanaotoa kusaidia timu ya African Lyon hawasaidii kwa sababu wanasaidia African Lyon. Wanasaidia kwa sababu wanasaidia mimi, wanajua mimi niko pale kwa sababu muundo wa timu zote, hebu nikumalizie hapo, muundo wa timu zote za Tanzania ni hasara zote zote zote, hata Azam ni hasara kwa sababu hawajakaa.
Sawa.
Kuna mtu ambaye ameshakaa kuwa anatengeneza biashara. Naamini kabisa huwa na bahati kuongea na top boss wa Azam kidogo, namwambia why you are doing that, kwa nini unafanya hivi? Kwa sababu si lazima mfanyabiashara lazima uangalie namba vipi. Babangu mimi mbali nakuwa kijijini alikuwa ananifundisha kuangalia namba pale. Kama huyu angalie namba faida ya kufanya hivi. So hakuna mtu ambaye iwe Mtibwa, iwe nini, iwe Kagera, iwe nini. Hizi timu zote ni hasara, iwe Simba, lazima mo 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 anamwaga, mo mo anamwaga. So ndio maana watu wanawalilia watu. Lakini kumbuka biashara yote ya mpira Afrika hakuna mtu anatengeneza. Hii hapa hapo, samahani kidogo.
Nitarejea tuendelee hapo. Ni wakati wa break umefika na vutwa shati na producer. Tarejea. Na kukumbusha kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Rahim Jamal Kangezi, huyu maarufu sana ukimuita Zamunda, mmiliki wa timu ya African Lyon, timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye ni mfanyabiashara pia. Barabara, tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza na leo nipo na Rahim Kangezi. Rahim, Malizia pale ulikuwa unazungumzia kwamba football in Africa, kwamba mchezo wa mpira wa miguu Afrika ni hasara.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Football Money. Kinaitwa Football Money. Hasara.
Kwa nini useme ni hasara na kuna watu wananufaika na mambo yanaendelea tu yanakwenda?
Ni kwa sababu hamna mtu ambaye ana uzuri wa mimi bosi, nina bahati moja. Mimi niko na network ambayo kwenye mpira wa Tanzania huyo hata big boss ana. Kwa sababu mimi na direct contact na Moise Katumbi, direct contact na Moise Katumbi, na direct contact na Ono wa Mamelodi, na direct contact na hawa ni watu ambao nawajua. Na ukiangalia mpira wa Tanzania, wa Afrika, nataka nikwambie hivi, nakwambia vipi?
Sasa ukisemea
Mpira wa Afrika kwa sababu federation nyingi na taasisi haziendeshi zile taasisi kibiashara. Ndio maana hata unaona mashindano hata ya CAF ndio mashindano makubwa kuliko yote, yanapigwa danadana. Yako hapa, yako hivi, yako huku, kwa sababu hakuna problem. Hata Champions League ni hasara. Ndio maana South Africa pale walikuwa wanakimbia, anaingia anapigwa raundi ya kwanza anaondoka, kwa sababu walikuwa wanajaribu kuwekeza kwenye ligi yao, wanaona ni faida. Na ndio maana hata timu za North Africa, wewe umeshaona timu kutoka Senegal au Ghana wa miaka ya karibuni au Nigeria zina focus na mashindano haya. Sio kwa sababu hawataki, ni kwa sababu hawaangalii namba.
hawajiwezi bwana, hizo nchi za magharibi umesema hazijiwezi.
No, sio jiwezi. No, national team mbona zinafanikiwa? Kwa sababu wanachofanya wanaangalia namba ya biashara. Champion League. Champion League mpaka ufike final unapata 1.5.
Sasa nikuulize swali.
1.5, mahesabu kidogo, nikwambia babangu alikuwa ananifundisha namba. Champion League mpaka ufike final unapata 1.5 million. Safari za timu zile na costi. Utaongea na mabosi wa Azam FC walioingia mpaka raundi ya tatu, waliona moto. Sasa ndio maana nakwambia ni biashara ambayo haiko. TV rights hazilipi vizuri, mashabiki hamna. Washabiki wapo lakini hawana hela, hamna middle class. So ni kitu ambacho lazima watu wajue.
Hiki ni kipindi kwa vyovyote vile katika maisha lazima kuna safari ndefu tu, unatembea, kuna maeneo ya mashimo, mabonde na milima na vitu kama hivi. Then utafika mahala utakaa sawa. Football Afrika inakuwa kwa maana ya tunakokwenda. Kwa zamani hakukuwa na hizo TV rights.
Bosi,
Ligi hii ndio kwanza ina miaka michache ya mambo ya TV rights. Miaka minne tu mitano hii sasa ndio inakwenda kwenda huko. Bado ni changa sana.
Moise tangu akimbie Kongo, akigusa Champions League anaondoka.
Mwezi ni siasa zimemtoa pale Mazembe.
Kwa sababu no siasa, ni kwa sababu timu hayupo. Ukiangalia Mamelodi, siku moja nimeleta Mamelodi hapa, nadhani nashukuru sana Azam kunisaidia kunisponsor, lakini vile vile mnisaidia timu yao icheze pale baada ya watu kukimbia ile Azam. Lakini boss baada ya kuangalia uwanjani pale hamna mashabiki, the next time akasema I'm sending my jet, timu yangu iondoke sasa hivi usiku, kwa sababu nilikuwa nataka mashabiki wawepo. Zile timu wameweka pale wote, hata North Africa, usiende huko. Al Ahly ya Egypt, title sponsor wake ni 25 million. Kuna watu wazee wako nyuma pale. Wewe unataka kushindana hapa. Title sponsor timu ambazo tunapendwa sana na Watanzania, zina mashabiki wengi. Unajua bei gani hapa kwa mwaka?
Sawa,
Milioni 900. So
tuache hizo. Kangezi, timu yako unaiendesha kwa kubambanya bambanya, kwa kuungaunga, kwa sababu umesema mwenyewe hapa na umesema you are not ngoja basi tuendelee, afu nikuulize swali ulisikie.
sio kuunga, ni kwa sababu no. No, hapo usiende, hilo usiende hapo kuungaunga. Timu yangu namba zote ziko sawa. Nimekwambia timu zote za Tanzania na hata no, tunazungumza reality.
Mimi siwasemei wengine. Tubaki kwa Lyon, tubaki African Lyon.
No, usizungumze reality kwa sababu mimi nimo miaka 9 pale.
Tubaki kwa African Lyon.
Hakuna mtu ambaye sio, hakuna mtu ambaye hajaja kuomba hapa. Yani hamna timu ambayo Tanzania sio ombaomba.
Kwa kumaanisha nini?
Hazina income.
Zina wamiliki wake. Kama wewe ni mmiliki, unamiliki timu yako, unaomba wapi na wapi?
Kama ni kama ipi? Kama ipi? Kama ipi? Kama ipi ambayo
Si zina wamiliki wake, kila mtu anahangaika kivyake. Azam anaomba kwa nani?
Azam wanaomba kwenye kampuni.
Ndio ni wao, ndio mmiliki huyo.
No. Azam akifungua maji haya anataka ajiendeshe yenyewe baada ya miaka 3 4.
Hayo ni mambo ya sera zake za ndani. Nazungumzia kwamba mmiliki ni yule yule, anamiliki mambo yake mengi mengi na ana timu yake ya mpira. Kwa hiyo akitoa mfuko huu, akitoa huu, akitoa kwenye soksi, ni mwenyewe anaendelea na mambo yake. Ni kama wewe unaendesha timu yako kwa kuangalia jinsi ambavyo utapata hela kutoka wapi na wapi. Nataka kujua una connection nyingi umezieleza hapa. Na miongoni mwao ni wale ambao wanaendesha vilabu. Mamelodi, Seattle Sounders na hata Tupisa Mazembe umeelezea hapo kwa Moise Katumbi na wengine. Wanakusaidia vipi kuiendesha timu kwa maana ya kuijenga kuwa timu imara, kwa maana ya hata kubadilishana wachezaji ama vitu kama hivi, technical advisors na mambo kama haya, ili kuifanya timu ikawa bora kwa viwango vya timu ambazo Una mahusiano na hawa jamaa ama ni urafiki unakunufaisha binafsi?
No, kitu cha kwanza, ukiwa karibu na mtu ambaye ameendelea, kwanza sio ombeombe. Unaweza kufanya project ambazo nadhani kuna mimi na kama Seattle Sounders nimejaribu kama wachezaji 6 kuwapeleka pale, hakufanikiwa.
Ulipeleka wachezaji wabovu au nini?
Sio wabovu. Na wakati tena sikutaka kuchukua African Lyon, nimemchukua Ngasa wakati yuko Mfaya, yuko Azam. Azam ndo wamemnunua kabla hata miezi 6, nikampeleka na akacheza, nikafanya network pale pale, walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki
Wacheza na Manchester United.
sasa unataka ufanye nini? Si unamweke hapo. Sasa hiyo kazi ni nikafanya, nikampeleka Cannavaro wakati is Mfaya, Yanga ni captain, nikampeleka White Caps, Niza Kharfan, Amis Sabit, mdogo wake Niza Kharfan. So baadaye nikaamua nitulie, kwa sababu ukimpeleka mchezaji unakuwa unapeleka jina lako.
Hiyo haikuwa ni biashara yako tu sasa kwamba unawekeza kwamba baadaye kama unavyofanya thawabu, unavyofanya jambo jema mbele ya Mwenyezi Mungu utengeneze thawabu kwenda peponi baadaye.
No. No. Nilichokuwa na ndo kilichotuleta hapa. Ndo kilichotuleta hapa, yani ndio nakwambia nilichokinifanya nirudi kutoka Marekani, kwa sababu najaribu naweza kufanya kitu kwa nchi yangu. Na ndo ukiangalia nimekupa profile vitu ambavyo nimefanya through football. Tumeshamleta hapa Suleiman Al-Fahim akajaribu kuwekeza kwenye umeme, umeshamwona. Nimemleta Paul Allen hapa akamwekeza, amewekeza.
Ngoja tuende, tutakuwa mimi na maswali ninayo hapa, mtiririko wangu mzuri, tutafika huku.
So kuna vitu ambavyo
Nataka kujua unanufaikaje na hawa matajiri wakubwa na hata Azam ikiwemo, ambao una uhusiano nao mzuri tu, umeeleza kila mara hapa, na hao wengine wa Seattle Sounders, wa Mamelodi na wengine, unanufaikaje nao kuifanya timu yako ikawa bora hata kwa robo ya viwango ya timu zao, kuliko sasa timu ambayo inaonekana ipo tu kwenye ligi na hofu ni kubwa kwamba huenda ikashuka daraja kwa hali inavyokwenda?
Nadhani kitu cha kwanza ambacho mimi najaribu kwenye African Lyon, tuna plan. Tunajua tunaenda wapi. Hatutaki tutangaze tulichokuwa tunafanya. Kuna vitu ambavyo tumejaribu hapa Dar es Salaam. Kuna partner ambao tumejaribu kufanya nao wakawa hawajatuelewa, ndio maana tumeamua sasa hivi kama ukituuliza plan tunaenda wapi, sasa hivi tumeamua kabisa kwamba tunatoka Dar es Salaam na tunataka tufanye, kwa sababu African Lyon ilivyoanzishwa.
Huku sio na unaondoka kwenye swali langu. Nataka kujua ama huliwezi kujibu, niliache.
Na no nalijibu, no naweza kujibu. Unataka kujibu?
Unanufaika vipi na hawa matajiri wakubwa ambao wanamiliki timu?
Na ndio nataka kukwambia kitu ambacho mtu yote ukitenga network na mtu ambaye ana uwezo, first usiwe omba omba.
Huko sio kuomba, hiyo ni biashara ya mpira.
No, no, no. Na mnachonufaika nacho, kwa mfano nimekwambia kabisa kama Paul Allen amefungua biashara hapa ambayo mimi nimemshawishi, ambayo inasaidia Watanzania. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Cha pili, kwenye football, mimi siwezi football ni kumpeleka mchezaji ambaye najua yuko very promise. Nilikuwa nawapeleka wachezaji sana. Nimeshawapeleka wachezaji zaidi ya 7 na zaidi ya 8 9 nadhani kwenda ukiangalia nyuma. Na nilikuwa nawapeleka direct. Sio kama unawapeleka kwa wiki moja wiki mbili, nilikuwa naomba wanapata mwezi. Nikaona nitulie kidogo.
Hiyo ingejenga kwa kiasi gani African Lyon?
Ingejenga kwa sababu walikuwa wananiambia kabisa mchezaji yote akipita African Lyon inatengeneza hela ambayo mpaka
Uliowapeleka hawakuwa wachezaji wa Lyon, lakini
ukimpeleka si unakuwa umekubaliana na klabu ile? No, inakuwa inakubali ni kwa sababu unajua
wewe unachukua mchezaji wa timu nyingine. Ndio maana nimeuliza hivi, ulikuwa unajitengeneza wewe kama Rahim Kangezi badala ya kuitengeneza timu.
sio wewe unatengeneza Watanzania. Kazi yangu sio kutengeneza African Lyon. Kazi yangu ni kutengeneza Mtanzania yoyote ambaye ana opportunity. Nitakuwa mjinga sana kama naona mchezaji yuko Simba au Azam au Mtibwa ni mzuri wanamtaka, mimi ni mpeleke African Lyon ambayo quality yake sio nzuri. Umeshaona? So ulichokuwa nafanya mpaka sasa hivi nafanya. Sasa hivi tunawapeleka watoto sana shule. Scholarship US wanakwenda kusoma, tunawapeleka na, lakini hatutangazi. Kuna vitu ambavyo nafanya sio lazima utangaze. Na tunaamini kabisa kama African Lyon na marafiki zangu tunaamini kabisa elimu ya Marekani, system ya Marekani, kwa sababu kucheza mpira lazima upitie college, ni the best kwa wachezaji wa Tanzania.
Ni taasisi gani inafanya hivyo?
Ni African Lyon tukiwa na washirika wenzetu kutoka US, tuko na ushirikiano na IMG. IMG ndio ina manage college zote za United States.
Na hiyo iko chini ya African Lyon Club.
Ni partner, ni marafiki. Yeah.
Hiyo ndio nitaka kujua sasa.
Lakini kwenye ukiangalia kwenye Kwa Abu Dhabi. Abu Dhabi mpaka sasa hivi kuna hata program hapa wameleta. Na sikupata chochote kwa sababu nimeunganisha. Unachotakiwa kufanya kama Mtanzania ni kujua nchi yako, kama kuna opportunity ambayo unaweza kuleta nchini kwako ulete. Na ndio maana hii opportunity ya football, watu wa nje wote wanaomiliki timu ni multiple billionaire. Umeshaona? There's some unaweza kuwashawishi kuja hapa kuwekeza. Ndio hiyo kitu ambacho mimi nimekuwa nafanya na nimefanya, kwa sababu nakumbuka ukiangalia, nitakutumia hii commercial, tumefanya commercial hapa ya Tanzania, Super Bowl. The value ya commercial moja kuonekana kwenye Super Bowl ya Marekani ni 5 million. Lakini kwa sababu uhusiano wetu na Seattle Sounders na Seattle na Paula Allen alionyesha bure. One of the best commercial. Nitakupa nadhani utaionyesha. So unaona hiyo?
Unaweza kutueleza kwenye Nyundo kwamba ni kwa kiasi gani mambo yanakwenda sawasawa kupitia hii miradi ambayo ina mahusiano ya Sevilla ya Hispania, timu ya ligi kuu ya Hispania hiyo, Seattle Sounders ambao umekuwa na mahusiano nao mkubwa tu na vilabu vingine, kwa kiasi gani vinaweza kunufaisha soka hapa Tanzania?
Na ndo kitu ambacho sasa hivi tumeamua, kwa sababu tumekuwa na uhusiano na watu. Sasa hivi tunachojaribu kufanya ni kumove African Lyon kwenye mji ambao tunaweza kuweka academy nzuri ambao Sevilla wameshakubali kutusaidia kwenye technical bench kuangalia nani, lakini vile vile Seattle wamekubali kuja hapa kutusaidia kutengeneza fan base, kwa sababu Seattle sasa hivi ukiangalia timu ambazo zina wapenzi wengi duniani ambao wanaangaliaga season ticket, Seattle nadhani duniani ni ya 7 au ya 8. Umeshaona? So wanaamini kabisa wapenzi wanaweza kusema. Naamini kabisa kwa kushirikiano wa ule, tukiwa na ushirikiano mzuri ambao tumetengeneza, lakini tukapata ushirikiano wa halmashauri ya mji ule, serikali ya mkoa, wananchi, tunaweza kutengeneza timu nzuri.
Ni vipi unataka kuitoa timu hapa Dar es Salaam na kuipeleka Arusha, Kilimanjaro, kokote kule ambako unafikiri unataka kwenda? Kuna ofa tena Kigoma, Lake Tanganyika huko kwetu wanataka timu iende huko, na wewe unataka unasema utalii, utalii. Kigoma kuna Gombe na mahale kule, utalii upo wa sokwe. Hebu tuache twende tu, kwa nini unaihamisha timu Dar es Salaam?
Unajua sisi baada ya kuchukua timu tumekuwa na
Ukisema nyinyi unamaanisha wewe na nani?
African Lyon ina bodi bwana, ina watu ambao tunafanya nao kazi. Yaani huwezi kuwa no, lakini na watu ambao wana partner ambao ni share.
Una share na watu kwenye hiyo timu? Ni wewe mwenyewe peke yako
Lazima uwe na watu ambao wanaweza kusaidia kwenye board.
unawashirikisha tu, lakini wewe ndio mwenye mali yako yote.
Na washiriki. Oh, no, na board yangu is very strong sana. Na kana unaongea tunabadilisha what the plan, na usiwezi kuamka mwenyewe uambia kesho nafanya hivyo. You know, huwezi kufanya hivyo. So kitu ambacho tumefanya, tumejaribu hapa.
Sawa, unafanya vizuri kama ni hivyo.
Tumejaribu kuwasiliana na halmashauri ya Temeke, tukawaandikia proposal what we need to do in Temeke. Wako interest. Tumejaribu kuingia partner na Mlimani na chuo pale, na wana interest.
Mlimani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Chuo kabla hatujaipeleka Dar es Salaam, tumeandika paper, tumeleta watu. Unajua uzuri wa African Lyon, tuna volunteer wengi. Tumeleta mpaka watu kutoka nje volunteer, tumekaa nao nani, unakwenda ofisini unakuta watu wako interest. Na ndio tukaamua, you know what, lazima tu maybe tuhame Dar es Salaam. Na ndio tumeamua kuhama Dar es Salaam. Hatujui mkoa gani, lakini mkoa ambako interest zaidi ambao wameshaonyesha ushirikiano mkubwa ni Kilimanjaro. Na sisi kwenye mambo ambayo tunafanya tunaamini Kilimanjaro inaweza kuwa the best, kwa sababu sisi kwenye football, kwenye timu yetu kuna mbali hata kama kuna matatizo, kuna vitu ambavyo hatuwezi kuwa involved navyo kwa sababu tunadili na watoto. Kuna vitu ambavyo hata uje na mamilioni we don't gonna take, kwa sababu sisi kuna misingi ambayo imetulea. Hatufanyi kwa sababu ni hela, tunafanya kwa sababu tunataka hela, lakini lazima uwe unajua umelelewa vipi, kwa sababu unajua unadili na vijana under 17. So kuna vitu ambavyo hatuwezi kufanya. So tunafuatwa na kampuni nyingi ambazo sisi nyingine hatuwezi kudili nazo. Tunamwambia tunashukuru kwa watu tutaendelea na urafiki, lakini hatuwezi. Sio kama kwa sababu hatuna big sponsor ambaye anaweza kutusaidia. Na ndio maana unaona miradi yetu, ukiingia kwenye website yetu utaangalia, tuna mradi sasa hivi ambao tumefanya miaka 3 unaitwa Linda Tembo Yetu. Tunaamini ni mradi unaenda vizuri, tunaofanya na bajeti ndogo. Tunashukuru Azam TV imekuwa inatusaidia na Azam FC ilikuwa imetusaidia wakati tumeleta Mamelodi. Tumefanya miaka 3, tunaona unaendelea vizuri. Tuna mradi mwingine wa maji tunaanzisha Hydration for Education, maji ya kusaidia wa shule. Ukienda shuleni unakuta watoto wanakunywa maji ya Maji ambayo yasipo. So tuna mradi mwingine unaitwa human trafficking.
Sawa.
So tunajaribu, kuna vitu ambavyo sisi tunafanya sio kwa sababu tunafanya kwa sababu ya hela, lakini tuna misingi yetu, sio kwa sababu kila kitu ni pesa.
Sawa.
Tuna misingi yetu ambayo kuna hela ambazo hatuwezi kuzigusa.
Kangezi, nitakuja tuzungumze hayo yote kwa sababu ni wakati wa break, lakini napata mashaka, natabidi tunithibitishie vizuri nikirejea vile ambavyo unaweza ukachomoa inapoonekana kwamba ndio maana unasahau hii timu yenyewe kuifanya kuwa bora, kwa sababu umebeba miradi mingi ndani yake. Timu hiyo ikafanye tembo wasiuawe, maji ya kunywa kwa watoto na vitu vingine vingine, utalii kwenye football na nini, lakini mawazo mazuri. Tutarejea baada ya dakika chache. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante, tumerejea tena, tunaelekea ukingoni. Unataka kuhamisha timu, lakini kuna watu wanasema ni wenye timu yao, wanasema huwezi kuihamisha. Sasa wewe tueleze vizuri, mkataba wa kuinunua hii timu mmeshare na halmashauri ya Temeke ama na wengine wowote wale, ama hii timu ni mali yako binafsi?
Unaona mkataba? Unaona mkataba huu?
Onyesha kwenye kamera kule, kamera ile pale.
No, kamera hii.
Naam,
Mimi timu imenunua kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji alicho
kwa pesa zako wewe Kangezi,
na Mohamed Dewji kwenye timu alichozungumza tu, right ambazo alibaki nazo Mohamed kwenye hii timu za wachezaji wa kama watano. Hakuna kitu kama hicho. Lakini unajua biashara ya football watu wengi wanashindwa kuelewa.
ukimaanisha nini?
Ni biashara ambayo lazima uwe kuielewa. Yeye wakati anauza hii timu alibaki na anauza, ananiuzia, alibaki na ownership ya some wachezaji ndani, some percentage ambayo ipo.
Wakati anakuuzia?
Lakini hii timu mimi ni kwa Mohamed hamna lolote. Na ukienda pale wale watu ambao wanasema sijui nini na nini waliuza timu wakamaliza, mimi siwajui wala sikuwajua, lakini watu wanashindwa kuelewa.
Waliuza timu wapo walipomuuzia Mohamed Dewji?
Wamuuzia Mohamed ya na mimi huwa siwajui, lakini vile vile hawa watu kama wapo, mimi ni mtu wa wananchi kule Temeke, nashinda kule Temeke. Hata sasa hivi nimetoka Temeke, timu yetu tunafanyia mazoezi uwanja wa Taifa. Unaweza kuja hata siku moja unabeba maji, katoni moja ya maji, unakuja pale pale. Timu ile kama sasa hivi kule ukiangalia kule Temeke unakwenda pale unakuta na yule kit manager wangu, si unakuja tunashangilia watu wawili kwenye timu.
Kwa hiyo unataka kuhamisha, wanakuja juu.
Anaweza kuhamisha unakuja juu, lakini mimi siwezi kujibu. Unajua mimi nikwambia, mimi sio mtu wa mambo mengi sana. Hata hii huko hapa kwenye kipindi chako nimekuja kwa sababu na kuheshimu na kwa sababu nasaidia. Lakini haya mambo ya media mimi sio mtu wa media sana. Mtu wa lakini sio kwa sababu nimekwambia kitu kimoja.
Sasa unatakiwa uje ueleze vitu kama hivi.
Nafanya hiki, naamini naweza kuchangia kitu katika nchi yangu. Na ndio maana ukiangalia nimejaribu kukuletea hapa karatasi, utaangalia hii hapa. Ni vitu gani hii ni vitu ambavyo tumefanya ambavyo viko association na African Lyon.
Hii ni nini?
Umeshaona. Na hivi ni vitu ambavyo vimefanyika kwa kushirikiana na serikali na kwa kushirikiana na African Lyon. Unaweza kuangalia.
Wewe ni mjanja sana.
Umeshaona.
Wewe ni mjanja.
Sasa unajua, sio mjanja
Ni kwenye mambo haya ya kutafuta riziki unayaweza.
sasa sio riski, ni kwa sababu natakiwa nifanyie nchi yangu. Lazima sisi tumezaliwa hapa, kazi yetu Mungu ametusaidia kuzaliwa nchi hii. Kazi yetu sisi ni kusaidia. It's not about football. Football inafungua milango mingine.
Sawa, hebu turudi huku basi kwenye huu ni mgogoro na uona, na ndio nataka
Hamna cha mgogoro. Hamna cha mgogoro. Wewe mwambie ni mgogoro, ni TFF ndio wanasimamia mpira. Unajua kanuni ya mpira, ukitakiwa kuhamisha timu unafanya vipi? So hii timu hata kesho nikiamua kuuza, simpigie mtu simu mimi. Na kusema nauza hata kesho. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja akaniambia mwambie aje. Hii timu sio Simba wala Yanga unaamsha kura. Umeshaona mimi naandikiwa barua ufanye uchaguzi? Unaweza kumpigia Azam ufanye hivi? Mheshimiwa Kiganja wakati anapambana na Simba na Yanga anasema kwa nini usifanye kama Rahim Kangezi au kama Azam? Sasa najua kabisa kwenye baraza la michezo serikali kuna kitu kama serikali. Unajua kuna watu ambao wanapenda kuongea kwenye vyombo vya habari na kuna watu,
kwa maana nyingine ni kwamba unawaambia kwamba timu ni mali yako na kwamba una hiari ya kufanya unavyotaka wewe. Sawa.
unafahamu duka la Kichaga Uswahilini kule. Hii ni kama duka la Kichaga kwa sababu ni mali ambayo nimekuletea karatasi ni kama hii. Sina na I work, nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho hujui ni kwa sababu labda saa yote kusimamia timu Tanzania kwenye Premier League au kwenye daraja la kwanza anyway, mtu mpe sifa pale kwa sababu it's no easy. Kwa sababu biashara ya bendi watu utaingia pale pale. Hii inakula tu, inaenda tu. Unaweka tu ina.
Kuna mechi watu siku hizi mnapewa asilimia zote ukiwa nyumbani.
You can't. Kama Young African ndo timu inapendwa kuliko wote hapa Tanzania.
Sio kupendwa, ina mashabiki wengi zaidi.
Ndo ina mashabiki kuliko yote Tanzania. Champion League ndo mashindano makubwa. Uwanja watu wanaingia nusu. Lakini bosi aliyopita akisema uwanja bure, watu wanauana. So ukumbuke kuwa hailipi. Na ndio nilikuwa nakwambia mtu ukifanya, nitakupa kitabu usome, nadhani utawasaidia watu wengine. Kinaitwa Football Money in Africa. Wewe ukisoma kitabu kitakufungua macho kidogo, kwa sababu hakuna mashindano yoyote ya Tanzania ya Afrika ambayo inafanyika kibiashara. CECAFA inalia kila siku njaa. So mashindano hayo yote yanalia kwa sababu
Hebu tuendelee. Mkakati wa kuhamisha hii timu kutoka Dar es Salaam umefikia wapi sasa? Umechagua wapi? Ndio umeamua Kilimanjaro.
Hatujachagua Kilimanjaro. Niko interest na Kilimanjaro more, lakini bado tunajaribu kuangalia watu, tunataka ile public, tunataka ule mkoa tujue tunaamua timu kuhamia pale. Hatutafanya hivyo kwa sababu tuna no, sio sasa hivi tunaamua, lazima tuwe na plan.
Kwa hivyo sio sasa hivi.
How gonna be branding? Lazima tuwatumie wataalamu ku brand ile timu. Lazima tuanze upya, jina itafanyika vipi? So lazima tuwe na plan, hatutakwenda hivyo. Tunataka asilimia 70 ya wachezaji tunataka watoke pale mkoa tunaokwenda.
Ukikuta mambo sio mazuri,
Hatutafanya, yani tunataka tufanye vitu proper. Hatutafanya kukimbia kimbia. Na ndio maana tunataka application, tumeomba watu wengi wameleta application, wameleta proposal zao. Tunasubiri hata Kigoma jana wamenipigia, wamenipa proposal yao Katavi, umeshaona.
peleka huko, peleka huko Kigoma.
Tutaangalia. Lakini Dar es Salaam, Baba Jane, bye bye.
Sawa. Timu yako hii ya sasa ulikuwa na wachezaji wengi wakati unaanza ligi. Wengi wachezaji na timu ilikuwa viko vizuri. Na kulikuwa na wachezaji sawa.
Mpaka sasa hivi iko vizuri.
Ulikuwa na wachezaji mpaka wengine kutoka Ufaransa wakiwalipiwa na ubalozi. Nilikusikia mwenyewe ukisema wachezaji wanalipiwa na ubalozi na nini.
Hawalipi na ubalozi. Hamna mchezaji ambaye balozi.
Wameondoka
Mimi nina network ya wachezaji. Hata kesho nakuja mwingine Marekani.
mchezaji.
Mnafuatana. Kuna kitu kimoja ambacho lazima wasaidie vijana wetu. Vijana wengi hapa dream yao ni kucheza Yanga na Simba. So ukimleta mgeni pale akajichanganya. Tukitaka kutoka Tanzania lazima vijana wetu watoke nje.
Sawa, wale wachezaji kwa nini waliondoka wale wachezaji?
So wanakuja, wanakwenda, si makubaliano yao yalikuwa yameisha.
Mkataba ulimalizika.
Wanakuja na hata wewe anakuja, nadhani makubaliano yako ni kama miezi mitatu, baadaye anaondoka.
Unamudu vipi kuwalipa wachezaji wa kigeni kwa hali ya mambo ilivyo?
Kwani mambo mabaya?
Hayako vizuri.
No, mimi nashukuru Mungu ni kwa sababu labda mtu kwa sababu mimi nafanya kazi bwana. Nimeajiriwa nafanya kazi, nashukuru Mungu. Na nimeamua nasema nafanya hiki sio kwa sababu ya pesa, nafanya kwa sababu naamini kabisa naweza kuchangia kwa nchi yangu. Meantime, nataka kupata faida, of course hakuna mtu asiyotaka kutengeneza faida. Lakini na mimi naona mbele kuwa pesa itakuja tu inshallah, ni kumwomba Mungu.
Sawa. Nakumbuka kulikuwa na maelezo kwamba mchezaji Mbwana Samatta akiuzwa kuna percent inaingia kwenye timu alikotoka African Lyon, na mmekwisha kuwa mnapata angalau, amehama mara mbili hivi kutoka Mazembe na mpaka huko Genk Ubelgiji.
Unajua Samatta alivyotoka African Lyon, ndo time mwaka ule ule niliochukua simu, nilivyotoa simu kutoka kwa Mohamed. Pale pale kidogo kulikuwa na utundu utundu hata alivyoenda TP Mazembe. Lakini alivyoenda TP Mazembe, kwa sababu nilikuwa na uhusiano nao sikutaka kupiga kelele sana. Nijaribu kidogo, lakini si unajua hawa babe walikuwa wamempeleka kule. Lakini unajua mchezaji akimaliza kwenda nje kuna kitu kinaitwa passport, wanaangalia sasa klabu gani amecheza. Sio kama klabu inayokulipa ni TP Mazembe inayouza, ni ile klabu inayomnunua. So hiyo hatuna matatizo ambayo tutapata. Tunamwombea Mungu aendelee vizuri, lakini tunamwombea Mungu kwa sababu anazidi kutupaisha kama Watanzania na klabu iliyotoka, kwa sababu kila mtu anajua, akiangalia anajua African Lyon iko pale. So ambacho ni kitu kizuri, na hiyo hatuna wasiwasi naye. Na alivyotoka TP Mazembe walitutafuta.
Na kwa hivyo umeshapata chochote angalau wakati anakwenda Genk,
Alivyoenda Genk tulipata euro nadhani 7,500.
mgao wa gawio la timu yako?
Yeah, I think sikumbuki sana kwa sababu kwa zamani. Lakini naamini kabisa akienda sehemu yote bado African Lyon itaendelea kufaidika miaka yake yote atakuwa anafanya transfer.
Malkia wa Nyuki Rahma Al-Harusi, wakati ile timu inauzwa alikuwa hapo katikati. Mliachana achanaje?
Hatujaachana, ni mtu ambaye namheshimu na ni mtu ambaye amechangia, kwa sababu unaona hata hapa alipeleka mpaka Twiga, mimi nisimamie mimi kupeleka Twiga national team, Na akawa involved na timu ya African Lyon na baadaye akawa involved na timu ya Simba ambayo nadhani she's doing good. Namwombea kwa Mungu aendelee vizuri. She's very, ana roho nzuri ya kusaidia na alisaidia mambo mengi ya mpira hapa. Sio mpira tu, kasaidia watu wengi sana ambayo bado nadhani anaendelea na biashara zake Oman, yuko Oman sasa hivi na Australia. Nadhani biashara zake sasa hivi kavihamishia Australia na Oman. Na anafanya sana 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 kwa yuko Australia Sydney. Na anafanya biashara zake pale.
Okay, sasa hebu tuambie, ligi ndio hiyo haina mdhamini. Tumezungumza zungumza mara kadhaa hapa katikati. Ni vipi unatazama mambo yanavyokwenda kwa ujumla?
Mimi nadhani ushauri wangu ni ambao nadharibu na huwa naongea sana, nadhani mfumo wa football wa Tanzania unatakiwa ubadilishwe, especially ligi yetu. Kwa sababu kama sisi wenyewe wenye vilabu hatujui ile value ya ile kitu, hakuna mtu atakupa pesa. So lazima tujipange kama sisi tujite. Yaani huu mwaka tusahau kabisa. Tujipange, tutafute wataalamu watusaidie, tutafute watu wenye uwezo ambao wanafanya biashara tuwatumie. Special nao kuna Mo, kuna huyu nakwambia Abubakari, kuna huyu wa Mtibwa. Wakae watutafutie consultant watusaidie tutengeneze brand. Unajua kitu kimoja ambacho samahani kidogo, ukikubali Premier League ilikuwa inaitwa Barclays Premier League. Walichofanya wakwenda mbali, wakaenda NFL ya Marekani, wakaona wanafanyaje. Wakastudy, wakafanya, wakabadilisha. Ndio maana sasa hivi inaitwa Premier League, no title sponsor no more. So na sisi lazima tuwatumie wataalamu. Dunia ni ndogo. Unajua hii product ya mpira. Ndio maana ukiniuliza Watanzania wanafaidikaje na hizi contact ambazo nazo kama Sivira, uwezi, ni kama unamtoa mtoto miaka 7 na kwenda chuo kikuu na anaanza kushika kompyuta. It's no way can done application. Atakuwa anajua kutuma email tu na kutengeneza vitu vidogo vidogo. Lazima tutengeneze kuanzia chini. Na hii kwenye bodi ya ligi lazima, kwani tutafute kampuni tukalipa na tunalipa malengo. Mwambie tuendeshe klabu, tuendeshe ligi, tukakaa kwenye regulation. So kama hatujakuwa na plan proper, tutapiga kelele sana na hazitatusaidia kwa sababu kila mtu, TFF inabeba mzigo mwingi. Acha TFF ibebe mambo ya maendeleo ya mpira ambao ni mzigo mkubwa sana. Sasa kwa sisi tunachotakiwa kufanya, na nadhani nimeshawaambia kabisa, ni kuwa na plan na kujua mwaka huu tumeumia.
Sawa.
Tujipange, potential inaweza kuwa pale kwa sababu bado kuna kampuni nyingi ambazo zinataka kuwa part ya Premier League.
Sawa. Nguvu yako ya ushawishi nikikutazama na ninavyokufahamu ni kubwa tu. Umekutana na uongozi wa TFF ama bodi ya ligi kuwashawishi ama kuwapa msaada wa mawazo namna wanavyoweza kupata sponsorship kwa ajili ya ligi hii?
Unajua mimi ni capitalism. Umeshaona? Sasa capitalism, sasa mimi niko harsh kidogo, alafu mimi nina kifua. Unajua Mungu amenisaidia, nina kifua. Yaani mimi siwezi kusema nitakwambia kitu ambacho naamini na nakiamini nitakipigania. Sasa nyingine kidogo nakuwa nasogea nyuma. Lakini niko nao vizuri na kama kuna neno nawaambia bwana, naamini kabisa hii partnership. Unajua kuna potential hapa ambayo mimi naiona, watu wengi hawajaiona. Sisi tuna kampuni tatu hapa zinafanya kazi na La Liga. Kwa sababu tumelala. Azam ni kampuni ya Kitanzania inawapa hela La Liga. SportPesa ambayo mimi siko kabisa huko inawapa hela La Liga. TFF wamesha partner. Tukiwatumia vizuri hawa La Liga, bodi yetu ya ligi itakuwa vizuri, unaweza kuleta wataalamu. Tunachotakiwa hapa ni kubrand hiyo kitu, lakini na watu tujue. Cha pili nataka nikwambie, huwezi kuwa unataka mtu akupe bilioni 5 6, alafu unachezea Premier League kwenye mabati, unapeleka kamera hivi. We can't. We need to be serious about that.
Si lazima ndio safari hiyo.
Kama hiyo huwezi, sio safari. We are not serious. Kwa nini? Kwa nini? Lazima uweke
Kwa hiyo ulitaka iweje sasa?
huwezi.
Kwa hali tulionayo unataka ichezweje ligi?
Sio hali hiyo, ni kitu Tanzania iko hivyo hivyo kwa sababu watu labda umezoea kutofanya kazi.
Sawa. Kangezi, wewe ni Yanga.
Mimi sio Yanga. Wakati niko Bukoba nilikuwa naishangilia Yanga, lakini mimi ni African Lyon.
Wewe ni shabiki wa Yanga, ulishabikia.
Sio shabiki.
Sawa.
Wakati niko kijijini mdogo nilikuwa nashabikia Yanga, lakini sasa hivi mimi ni African Lyon.
Halina madhara yoyote. Wewe kwenye timu yako huna wa kukutisha kusema tumekusikia unasema wewe ni Yanga kwa hivyo tukufukuze.
No. No, mimi sifichi, wanajua wote.
Hawawezi kufanya chochote. Wewe ndio mmiliki wa timu.
Wanajua wote. Wanajua.
Wote wale umewaajiri mwenyewe. Kwa hakuna wa kukubabaisha.
Wote wanajua. No, no.
Kwa nini una
Wote wanajua kuwa mimi wakati nikiwa mdogo nilikuwa nashabikia Yanga, sifichi.
Sawa, sawa.
Tufanye ni hivyo. Lakini sasa kwa sababu hizo hizo hisia nilizonazo mimi,
Siwapendi Simba na sipendi Na wala sishabiki timu yote ya Ulaya.
Huwapendi Simba. Okay, sawa sawa. Wewe ni African Lyon, mshabiki wa zamani wa Yanga. Kuna maelezo ama taarifa za fununu hivyo. Umeniambia Boban Haruna Moshi amekwenda kufanya majaribio FC Leopards. Lakini kuna taarifa kwamba umempeleka Yanga. Ni vipi?
Unajua mtu kama Boban hata akisema naenda Simba mimi nitafurahi sana, au akienda Yanga nitashukuru, kwa sababu ndo hiyo kuchange life somebody. Unajua lazima kila Mtanzania lazima tusaidiane, kusaidiana kumchange maisha. Yaani mimi akienda Yanga nitafurahi sana. Na Yanga wakiniambia wala sitaki hata senti 5.
Sio akienda, yani kwamba inaelezwa umempeleka huko.
Yaani atawasaidia.
Ni kweli umempeleka?
Ni high level player.
Kwa hiyo umempeleka kule.
Kwa sababu akienda pale of course sijampeleka, lakini akienda pale nitafurahi sana na sitaki chochote kwa sababu naamini kabisa.
Mbona Hutaki chochote tena?
Kwa sababu naamini kabisa atakwenda kusaidia taifa. Boban ni high level player.
Kwa nini wasikulipe?
Ni kwa sababu mimi kwa Boban sitaki nimkwamishe. Yaani sitaki niweke ile kizungumzo kwa sababu naamini kabisa Boban nimemtoa France, akaja Afrika Lyon, akaja pale baada ya nusu msimu anaenda Yanga. Hata juzi kapita FC Leopard wanamtaka. Lakini naamini kabisa akikaa Yanga atarudi national team na atasaidia national team.
Kwa nini usihimize akacheze FC Leopards ambako pengine angecheza akawa mchezaji mwenye kutafuta uzoefu zaidi? Maana alikwenda Sweden akarudi na sasa angalau akarudi huko kwa akacheze mpira kuliko kubaki tena kucheza nyumbani hapa.
Unajua yeye ana familia, anaangalia maslahi yake yako vipi. Siku zote mtu yote na mimi nitamshauri hapo kazi ya maslahi. Nadhani kama Yanga kuna maslahi zaidi, alhamdulillah atabaki. Kama FC Leopards ya maslahi lazima angalie, kwa sababu yeye ni free agent, ana agent ana nini na nini. Mimi nitamshauri kama ndugu yangu, lakini naamini akirudi Yanga atasaidia taifa. Naamini kabisa mwalimu wa national team ataweka, sio rahisi kuwa anacheza kwenye timu pale pale, ataweka jicho ambayo ni high level player.
Uhusiano wako kwa sasa na Alex Kajumulo, kaka yako huyu, ukoje kwa maana ya mashirikiano wenu kibiashara katika shughuli hizi za mpira na mambo mengine?
Niko naye vizuri na actually juzi nimekuwa nimesaini naye mkataba na kampuni yake yuko na wenzake inaitwa Pass Africa. Pass ni ya kusaidia vijana kwenda kusoma Marekani na kucheza mpira. Mimi ndio nawakilisha Afrika. Lakini meantime hata ile game ya kesho kutwa ya Arusha tunacheza na Yanga, nadhani atakuwepo. Kwa sababu kocha wangu alikuwa amechelewa kurudi kupata mwingine baada ya yule kuondoka, nadhani yeye ata take over kidogo, alafu kuna kocha mwingine anakuja kutoka nje ya nchi. So niko naye vizuri, ni mtu ambaye namheshimu. Lakini sio huyo tu, mimi I know people man. Mimi napenda kusafiri, napenda kukaa na watu, naheshimu watu. So najua watu wa mpira na network moja nzuri sana ambayo inaweza kusaidia. Sio hiyo tu, inaweza kusaidia sana kwa mpira wa Tanzania. Lakini lazima watu wakubaliane, kama tukubaliane kuwa tuna tatizo. Kama hujakubali kuwa na tatizo, huwezi kujenga tatizo.
Una mpango wote wa kuiuza hiyo timu?
Akitokea mtu ambaye anaweza kumuuza, anataka hata kesho namuuzia.
Unaweza kutangaza dau hapa kiasi gani timu yako?
Siwezi kutangaza dau kwa sababu it's not about money. Nikwambia watu, unajua problem.
Sasa ukitaka kuuza
No, kuuza hata mtu akisema okay, you know what, I can inject some money, I put money in management, I work management ambayo kwa sababu mimi nafanya pale na volunteer.
Mbona ngoja kidogo.
Nafanya kazi pale.
Mbona umekuwa kama nabii hivi unafanya kazi msikitini au kanisani kwamba ni vitu ni bure?
No. Sio msikitini.
Maana umeniambia ngoja, kila anachosema wanasema wewe hauko kwa ajili ya pesa.
No, sio bure. Napenda pesa, lakini kuna understanding kwenye biashara. Kwa mfano, kwa sababu biashara ya Afrika Lyon, akija mtu
Ndio nauliza hivi, ngoja basi kidogo. Timu yako ina thamani ya kiasi gani mtu akitaka kuinunua? Nimejipinda hapa na ndugu zangu Muhuza Family, tunataka kununua timu yako. Tunaona hii timu tuinunue sisi.
Namba yangu ni 0784255614. Njoo tuongee.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Nakushukuru kwa muda wako. Pengine kidogo tu kawajulisha wanaotutazama kupitia nyundo hii. Watoto wako, yupo yeyote ambaye anafuatilia mambo ya soka, anatamani kucheza mpira miongoni mwa wanao?
Mtoto wangu wa kiume, lakini mtoto wangu wa kiume najaribu kumshawishi na mimi watoto wangu wadogo sana. Sijajua wana plan gani ya kwa maisha.
Wadogo sana, hawana umri wa kuanza kuonyesha Talent zao.
Ni miaka Wanacheza, nimemwekea golini sitting room, mimi nimenunua goli nalo ndani, yani ndani mtoto wangu mimi lazima kiki wa kiume lazima acheze mara tano mara sita kwa siku, yani anacheza zaidi ya mara nne anacheza game. Mtoto wangu wa kike anacheza acheze tennis. Mimi ninavyotengeneza watoto wangu tofauti na mimi niko karibu na wanangu nawatengeneza tofauti. Mimi sitaki mtoto wangu afikirie kuwa anataka kuwa doctor, atakuwa lawyer, natakia afikirie it can be anywhere. Yani namtengeneza tofauti na namuomba Mungu, na ndio kitu ambacho nilivyoenda Maka kila
Unamtaka awe vyovyote tu itakavyokuwa huko mbele safari.
yani nataka I need to be somebody, lakini I don't need ile to kusoma sana sio awe doctor, no. Na mtoto wangu mi plan yangu Mungu akijalia tu ni anataka kae shule, akitoka shule Marekani aje hapa aende jeshini, akienda jeshini aajiriwe hapa Tanzania. Huyu mtoto wangu wa kiume.
Aajiriwe nini sasa kama wewe hutaki asome sana?
No, no, it's a plan. Sitaki ile afikirie, yani ile mental, yani unajua kila mtoto sasa hivi nataka awe creative, yani awe somebody different, lakini sitaki ile kichwa chake kimuume pale.
Wewe inakuumiza nini kama mtoto anasoma sana?
Mimi I need to be a doctor, I need to be a lawyer, I need to be no, no, no. Can be somebody.
Haya mawazo umeyapata wapi Kangezi?
Is no.
Kuna mahala naamini umeyachota.
Naangalia watoto wengi eh?
Ni wazungu wanalea watoto wao hivi.
No, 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 no. Naangalia watoto wengi. Mimi kitu kimoja katika maisha yangu ambacho ninafurahi, I'm very close with my kids. Bali ni wadogo. Naongea nao na afya, lakini najaribu kuwatengeneza tofauti na watoto wengine.
Haya, tumemaliza. Muda wetu nao umemalizika na kushukuru sana mtazamaji na kushukuru kwa muda wako wote huu.
Okay. Nashukuru sana. Asante.
Nilikuwa na Rahim Jamal Kangezi, huyu ni mmiliki wa African Lyon, mojawapo kati ya klabu zinazocheza ligi kuu soka Tanzania bara, timu ambayo imekuwa awali hapo ilikuwa ikiitwa Mbagala Market na imebaki na jina lake hilo, na sasa ina huenda ikahama Dar es Salaam kuhamia mji mwingine kutokana na sababu ambazo amezieleza mmiliki wa timu hiyo. Mimi ni Baruan Muhuza.